Baadhi ya vijana wa Kimarekani wanachagua wabunifu wa Kiafrika kutengeneza magauni yao kwa usiku wa prom. Ni desturi ya kila mwaka ambapo wasichana wadogo hujitayarisha kwa shauku ya kutafuta gauni zuri sana.
I've had a dream for prom since forever. I feel like that's every girl's dream, is to look their best in prom. All the dresses that I liked and I wanted, pictures on Pinterest, Instagram, and TikTok, always from Nigerian designers. The beading, the style of the dress, the way it fits, the silhouette of a woman's body that's just like mine. It just made so much sense to choose a Nigerian designer.
This last prom season, we made over 1,000 dresses. We made close to 1.5. 98% of them were shipped to the US. Every single year, the demand gets high.
Hashtag ya africanpromdress sasa imetazamwa zaidi ya mara milioni 61 kwenye TikTok. Katika mchakato wa kuagiza, hakuna maduka ya moja kwa moja. Ni simu za video za WhatsApp, vipimo vya urefu wa mwili na akina mama kuwaongoza mabinti zao hatua kwa hatua.
My biggest concern was, will the dress arrive on time? I've never seen anything like it before. From the head to the floor, I truly knew it was not done in America.
Shakirat ana wafanyakazi wa kudumu 60 katika Kira's Fashion Cave. Mwaka huu alihitaji wafanyakazi 130 kuanzia Februari hadi Julai wakati wa msimu wa prom.
The reason why I think they are patronizing us is because Nigerian designers are very creative. There is no limitation to the styles that we make.
So the whole entire process took about 2 to 3 months before my dress actually came to me. But as soon as I put it on, it fit perfectly. I was like, okay, my dreams have come true.